Na kushukuru Mungu Ukombozi KKKT Msasani wananipa nafasi ya kumkaribisha Dr. Elie ili aweze kuendelea nasi asubuhi hii nzuri ya Jumapili ya tarehe 15 2019 mwezi ni wa 9. Karibu sana Dr.
Asante sana brother.
Habari za kupendeza.
Oh, tupo sote, tumependeza sote.
Huu upendozo wa leo nimeuelewa. Nimeuelewa vizuri sana. Nimeuelewa vizuri sana.
Mimi naona wa kwenu.
Unaona hapo tena?
Hey.
Karibu Dokta.
Asante sana brother Sasali. Asante sana.
You look smart.
So do you. You are smart.
Yes, thank you. Lakini wengine wote wamefanya vema, lakini wewe umepita wote.
Ah, tuko sawa.
Eti wengine wote wamefanya vyema ila wewe uko sawa.
Asante brother, asante.
Ndio Dokta.
Ndugu mtazamaji, tukusalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Timu Chomoza. Ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia tuendelee kujifunza. Kumbuka last week couple of weeks ago tuliachia pale tulipokuwa tunaongelea pineal gland, third eye watu wengine wanaita, tulisema ni rangi ya indigo, ni rangi ya hekima. Mwanadamu yeyote ambaye amejengeka kiakili ni yule ambaye amejaa hekima. Hekima ni uwezo wa kutambua tofauti, sio tofauti kati ya mema na mabaya, bali tofauti kati ya sensical and nonsense, vinavyoeleweka na visivyokuwa na maana. Kwa hiyo hapo moja kwa moja tumepata mwanga wa akili katika sekta ya hekima, ni kwamba ndipo panapokaa ufahamu. Ndugu mtazamaji, watu wengi hatuna ufahamu. Kwa lugha nyepesi, hatuna akili. Mtu ambaye amepata hekima ni yule ambaye anapitia hatua ya kuwa verified a leader. Anapitia hatua ya kuwa amethibitishwa kuwa kiongozi. Sisi sote kama mtu tumeumbwa kuongoza. Tulisema siku za nyuma hapa, sababu ya kuwaongoza watu kuwa mgumu ni kwa kuwa watu nao ni viongozi. Kwani watu wote tumeumbwa kama kwa sura na mfano wa Mungu. Mungu ni mtawala, Mungu ni kiongozi. Kuwaongoza watu ni changamoto kubwa, kwani kila mmoja ni kiongozi. Lakini mwongozo ndio unaleta shida. Mwenye mwongozo ni yule ambaye anaona. Huwezi ukaongoza watu, huwezi ukaongoza ukiwa kipofu. Yesu alisema kwamba kipofu hawezi kuongoza kipofu mwenzake. Dunia hii tunaanza process ya kupofushwa baada ya miaka 7 ya kuzaliwa. Mtu akiwa na miaka 7 ya kuzaliwa ndani ya mwili kama binadamu anaanza kuzoofishwa. Hatujasema elimu ya shule ni mbovu, lakini ni maarifa ya kukutengenezea integration katika system ya dunia. Unapokwenda shule unajifunza jinsi ambavyo waweza kuingia katika system ya dunia hii. Ukisoma sheria utadili na mambo ya law. Ukisoma medicine utadili na mambo ya hospitali ya kutibu watu. Ukijifunza mambo ya mechanics utajifunza, utakuwa mtaalamu kwa mambo ya kutengeneza magari. Ila ukiumwa wewe utajipeleka garage, unapeleka kwa yule ambaye ajifunza medicine. Elimu ya dunia ni pana, ni pana lakini yenye mipaka. Ila elimu tunaoongelea hapa ni maarifa ya hatma. Hekima inajengeka kwa maarifa. Tulisema Roho Mtakatifu anapokuja anamletea mtu karama ya kwanza ni neno la hekima, karama ya pili ni neno la maarifa. Baada ya hapo ndio anapata imani, imani uponyaji. Mtiririko ule ni sawa na tunda la Roho kuwa upendo, na inaishia kwa kiasi, na huku karama zinaishia kwa kutafsiri lugha. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye amejazwa Roho Mtakatifu, afya yake hata ya kibinadamu ni salama. Tunapomwendea Mungu tunakwenda ili tufunguke tuone. Yesu alisema, nilikuja ili walio wanaoona wasione, wasioona waone. Biblia takatifu imeanza kwa ufunuo na inaishia kwa ufunuo. Mwanzo sura ya kwanza hapakuwepo na mtu. Musa aliyeandika kitabu kile alifunuliwa. Ina maana ni sawa na ufunuo. Musa aliweza kuwa na data, information za nyakati za mwisho.
Wakina Yusufu na kadhalika walikuwa Misri. Lakini historia ya mwanzo wa dunia alifunuliwa. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Musa hakuwepo, hapakuwepo na mtu. Musa anza kuongelea historia hiyo. Mwanzo sura ya kwanza, Mwanzo sura ya pili ni vitabu ambavyo vinabeba ufunuo mzito mno, na Biblia yenyewe inafungwa pia na kitabu cha Ufunuo. Ina maana asiyekuwa na uwezo wa kuona, asiyekuwa na uwezo wa asiyefunguka macho aweze akaishi katika sayari hii. Tofauti kati ya binadamu na watu tunaoishi katika dunia hii ni sehemu ya kufunguka macho, ni hekima. Bahati mbaya wengi tunapata hekima tumeshazeeka. Umezeeka, hujafanikiwa, umejifunza late. Masomo kama haya ni ya kuwawezesha watu tusichelewe kujifunza, kwani hatuendi mbele, tunarudi tulikotoka. Mzee ameshazeeka, ameona mambo yote aliyojifunza, anaona mambo yote kama Sulemani amepitia mambo mengi, kaoa wanawake 700, alikuwa na concubines 300. Mwisho wa siku ndio anaanza kusema yote yale hamna hata maana, hakuna kitu cha kusaidia. Lakini wengine tunakuja nyuma tunasema Sulemani alikuwa na wangapi? Inabidi na mimi na accumulate. Yeye mwenyewe mwishoni alisemaje?
Batili mtupu.
Na kilichomwangusha yeye Sulemani kuanza kuabudu sanamu ni wanawake aliokuwa na wao wa mitaani. Inabidi usome mwisho wa mtu alisema nini. You see that? Maneno mtu anaoongea ya mwisho ndio legacy anaacha, kama Yakobo alivyosema kwa watoto wake. Ndugu mtazamaji, kumbuka daima, leo hii watu wengi tunakuwa brainwashed. Utawakuta watu ambao wanaweza kawa wanaonekana kama wana akili. Of course tunaishi katika dunia ya unafiki. Watu wote tunavyowaona ndivyo sivyo. Maisha hayapo na yalivyo, maisha yapo yanavyoweza kuwa. Ina maana unaweza ukatengeneza maisha yawe kama yanavyopaswa, lakini sio kama yalivyo. Kwa hiyo usichukulie maisha kiurahisi. Kama namuona Jimmy na Sam, nimeona dokta wako hivyo hivyo, sio life hiyo. Sisi sote tuko ndani ya miili. Usipokuwa na uwezo wa hekima, utaanza kujudge matters kwa macho unavyotizama. Hekima ni uwezo wa kuona beyond physical. Ndio maana ya hekima, beyond physical.
Beyond physical.
Mtu mwenye hekima ndiye mwenye ufahamu. Neno hekima lugha yake nyingine ni ufahamu. Ukiwa na ufahamu, unamwangalia Jimmy lakini unamuona beyond mwili wake. Mungu alimwangalia Paulo akamuona mhubiri beyond matendo yake. Kuna watu ambao leo wanaonekana katili, wadhaifu na kadhalika, ni takataka, lakini ukimwangalia beyond unasoma hadhi ndani mwake. Tuna viongozi hapa nchini wanaotuendesha. Watu wengi kila leo wanastaajabishwa, ukuamini kwamba huyu anaweza kaa pale, lakini yuko hapo. Waliokuwa na uwezo wa kumuona beyond physical leo wako wenye furaha zaidi. Waliompa thamani mtu yule aliyekuwa governor, aliyekuwa mkuu, aliyekuwa kiongozi, aliyekuwa na position ya manager, MD, lakini alikuwa takataka. Ndugu mtazamaji, watu wanaokaa na wewe wajui, kwa sababu unawaangalia tu. Na yote ni matatizo ya kutokuelewa maisha yetu, kukosa hekima. Unamdharau mtu ambaye angeweza kuja kuwa msaada mkubwa sana maishani mwako. Unamzoea, unatengeneza mazoea na mtu ambaye ungejifunza mengi kwake. Unamkejeli mtu ambaye ni muhimu katika maisha yako kama ungezamiria kujifunza. Ndivyo maisha yanavyokwenda. Vitabu vingi vinavyouza sasa hivi mtaani ni self-help books, vitabu vya kumsaidia mtu ajidevelop mwenyewe. Ni bayana ya kuonyesha kwamba dunia hii asilimia kubwa ya watu hawajijui. Yesu alikuja amestaajabisha watu, hajaenda shule, anasoma, anatoa maelezo. Mimi na wewe ndugu mtazamaji, tulivyozaliwa tulianza kujifunza kabla tujafundishwa kujifunza. Kama una mtoto mdogo nyumbani ameanza kujifunza mwenyewe, hujamfundisha kujifunza, anajua lugha mnaoongea, na baada ya miaka kadhaa anaanza kudebate na wewe kabisa kabla hajaenda shule. Anapokwenda shule anapewa data for survival.
Tunajifunza shule ili tupate uwezo wa kujiokoa na maisha, upate ajira ili uanze kugenerate income, usife njaa. Lakini kuna maarifa yanayobeba hekima, ndio iliandikwa katika Biblia Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sio maarifa ya shule ama ya chuo, kwani asilimia kubwa ya watu wanaokwenda shule wanawatumikia watu wenye hekima. Tulitoa mfano wa Bakhresa last week. Tulitoa mfano wa Bill Gates last week. Ni watu ambao hawakuwa na PhD, lakini wameajiri watu wenye PhD, kwani wao wana expertise. Wao wamekwenda wamejifunza, wanakuwa na tija ya kuja kufanikisha kazi. Na watu tunaoita savant, wanao invent vitu, sio wenye chuo. Ndio maana hapa kuna vyuo vingi vya ufundi, lakini mafundi wa kubuni kutengeneza vitu ni wachache. Niliangalia kwenye dari wakati wa SADC, Mheshimiwa Rais alikuwa anapitia watu wanaofanya exhibition na kadhalika. Kila akifika nauliza, hii mmetengeneza nini? Maana alikuwa anataka apate raha. Nilikuwa namsoma kabisa. Huyu hapa nataka asikie kwamba ametengenezwa hapa.
Anasema sisi tumetoa nje.
Tumetoa nje.
Tumetoa nje.
Alikata tamaa. Lakini alipokuta jamaa fulani ametengeneza kibeseni cha plastic, hii mmetengeneza mwenyewe ndio, alikuwa so curious. Amejaa furaha. Kwani hata viberiti tunatoa nje. Toothpick tunatoa nje. Ina maana tatizo lipo katika sekta ya hekima. Hekima inabeba ufahamu. Na mtu mweusi, ndugu mtazamaji, sisi wa Afrika na wenzetu ambao tunaita sijui jina gani, tufanye promo, tunapishana kwenye sekta ya ufahamu tu.
Bas.
Yes. Sisi Afrika tunathamini mno shule kuliko wazungu. Kwetu shule ni adhabu, kwa wazungu shule ni nidhamu.
Sisi kwetu shule ni adhabu, kwa wazungu ni nidhamu.
Ni adhabu, ni nidhamu. Naongea hivyo kama mwalimu.
Sawa.
Mimi mwenyewe nilikuwa nafundisha, nikitunga mtihani, lengo langu ni watu kufeli.
Sawa.
Wanafunzi wangu wanaweza kukumbuka mimi nilikuwa nikitunga natunga mtihani maswali, na waruhusuni kabisa, fungueni daftari. Ina maana mimi mwalimu nilikuwa na roho ya design hiyo kabla sijapata mwanga. Wanafunzi walikuwa wanapigwa. Yaani haelewi atajibu vipi. Unafungua daftari, unapekua, majibu hakuna. Hapa Afrika, ndugu mtazamaji, elimu ni adhabu. Tunahakikisha kabisa wanaofanikiwa kwenda shule wasiwe wengi. Sasa na watu wengi tunadhani akili ni kwenda shule. Ndugu, make no mistake about this. Sisi tumeenda shule, tunasisitiza tena sana kama vile tulirogwa na kwenda shule. Lakini sasa hivi tunaongea kweli, ukweli mtupu. Mtu ukiwa kiongozi mkuu hutatumia cheti. Inabidi utumie tunaoongelea hapa hekima, ufahamu, ili waongoze watu.
Hekima, ufahamu,
No hekima, no ufahamu, huwezi kuongeza.
Uwezi ukaongoza, kwa sababu uongozi ni uwezo wa kutoa muongozo. Na muongozo utatoaje usipokuwa na muongozo wewe? Tunafikia pointi ya leo moja kwa moja. Hekima ni uwezo wa kujiona.
Okay.
Kitabu nambari 1 ya maisha ni kitabu chako. Maisha yako ni kitabu. Hekima inakuja kwa mapito yetu tuliyoyapitia na mafunzo tuliyojifunza katika mapito hayo. Tofauti na elimu ya shule, wanakupa taarifa zisizo kuhusu wewe. Shuleni tunajifunza mambo, yani subject tofauti na sisi. Lakini kimaisha na wewe ni subject, ni main subject. Taifa kwa mfano, taifa likiwa na watu ambao wanajisoma, wanajijua, hilo taifa bado halijakuwepo duniani. Kuna baadhi ya taifa watu wanajisoma kwa asilimia kubwa, kama Wachina wamejisoma kwa kasi. Ndio maana unaona unakimbia kwa maendeleo. Wamarekani wanajisoma kwa kiasi, ndio maana unakwenda hivyo. Na sisi hapa tukianza kujisoma, sisi wa Afrika tukianza kujisoma, sio kusoma wajirani, kuwasoma watu. Ndugu, unajua Afrika ugonjwa mkubwa ni umbea ya upuuzi na kijinga. Watu wana vyeti wanadai wanakwenda shule. Wewe sio mwanasiasa. Siasa inaendeshwa na kikundi cha watu wachache mno na watakiwi kuwa wengi. Sasa wewe ni fundi gari, umekaa mtaani unawaongelea wanasiasa kana kwamba wewe ni siasa, unapoteza muda wako.
Wewe ni fundi gari.
Wewe ni fundi gari.
Wewe ni fundi gari.
Siasa wapi?
Fungua catalog za gari, soma mambo ya gari, ujifunze gari vyema, utapata hela zaidi ya watu wanasiasa.
Watakutafuta.
Lakini kutwa amekezea wa siasa.
Watakutafuta, ataleta gari kwako, lakini wewe utampelekea nini? Ndio maana mimi nasema mara kwa mara, hata masuala ya dini, dini ni adui mkubwa sana kwa binadamu, lakini lengo lake lilikuwa jema. Leo hii ni upotofu mtupu. Utakuta hao wana criticize wale, hao wana criticize wale, wale wajui, sisi ndio tunamjua. Sisi mnatumia katiba moja, Tanzania ni katiba moja. Kama wewe ni Mtanzania uta abide by the law ya katiba hiyo. Sasa kama sisi ni Wakristo tuta abide by Biblia, kama wewe ni Muislamu uta abide by the Quran. Sasa kitabu hicho kimoja tunapambana tofauti, ina maana we are sick. Watu wengi mno unaongelea swala ya ku brainwash people. Mtu atakuwa brainwashed vipi akiwa anajijua? Nikile nakwambia we Jimmy, we ni mwanamke, utanionaje?
Unaona una matatizo ya akili.
Ndio matatizo ya akili.
Na ndio maana ya ku brainwash. Wanakuambia kabisa we ni mnyama, unakubali. Lala chini, unalala.
Luka luka kama.
Luka luka kama chura, unaruka.
Luka luka kama naruka.
Yote yala ili ufanikiwe, inabidi uwe mjinga kiasi gani? Ndugu zangu, dini sio absolute. Absolute ni Mungu, lakini Mungu ni dynamic. Mungu sio system, Mungu ni systematic. Ana vary, anabariki Jimmy na gari, Sam na gari, lakini njia tofauti. The same Mungu. Anawaponya ugonjwa moja, njia tofauti. Dini nzuri zaidi, unajua mimi naonaga ni mpira. Nakwambia kweli.
Why?
Why?
Kwa sababu inakusanyisha watu. Mama yangu ni Mlutheri, mzee wa miaka 80, lakini tulikuwa kwenye gari jana, anampenda sana Mohamed Salah. Sema huyu mjukuu wangu huyu.
Liverpool.
Liverpool.
Mjukuu wangu huyu. Hata ikiwa Misri, yeye Salah tu. Yeye ni Mlutheri, lakini Salah ni Muislamu. Lakini anampenda Salah. Cristiano Ronaldo anapenda na Waislamu. Hakuna ubaguzi kwamba huyu ni Mkristo sitampenda. Lakini ikifika masuala ya dini yenyewe watu wanatengana. Kwa nini usimuone mtu kwamba huyu ni ndugu kwangu? Anakwenda msikitini, huyu anakwenda kanisani, lakini sote ni binadamu. Unaona mambo kama hayo? Sasa hata mwili wako ukifa, ibada zinazofanyika pale zinafanyika in regards kwa mwili, sio kwako. Kwa sababu muumini wa kweli anajulikana na Mungu pekee. Mwanadamu anayemjua muumini hayupo. Sisi sote ni wanafiki. Hata wasanii akiwa anakwenda kula meza ya Bwana pale, lakini utaona usanii yeye anakwenda kabisa mtaratibu, lakini anapotoka pale baa zote anazijua, uuni wote anajua, kusambaratisha watu is number one.
Alishusha mtakatifu. We.
Ndugu mtazamaji, ibada itakayofanyika siku utalala mwili sio ibada itakayodhihirisha wewe umekwenda mbinguni. Wewe Mungu anakusoma ndani ya fikra. Mtu mwenye hekima ni yule ambaye anajisoma yeye. Na ili uwezeshwe katika kitengo hicho, tengeneza, chukua muda wa kukaa, anza kuangalia wewe ni nani bila kuhusisha elimu ya shule. Tengeneza CV, curriculum vitae, bila experience ya shule.
Ha?
Utakuta watu wengi hawana CV ya kimaisha, kwa sababu kuna maarifa ya kishule kwa ajili ya survival, kuna maarifa kwa ajili ya hatima yako. Na watu ambao wana maarifa kuhusu hatima yao ndio wanao excel. Brother Sam, tusomee Biblia hapo mistari miwili.
Okay.
Mhubiri sura ya pili 26, Yeremia sura ya 10 mstari wa 12. So Brother Sam anavyotusomea, ndugu mtazamaji, utapata picha kamili uelewe kwamba mwenye hekima ndiye tajiri, sio anayetolewa mapepo, lakini mwenye hekima. Haijalishi unakwenda msikitini au la, tuongee kweli, mtuie radhi. Haijalishi unakwenda kanisani au la, unafunga chakula au la, ukiwa na hekima mafanikio yako yamefunguka tayari. Na yeyote anayekuzuia wewe kupata hekima amekuzuia maarifa ya hatima yako.
Yoyote anayepata
Anayekuzuia kujifunza wewe kupata hekima anakuzuia maarifa ya hatima yako.
kujifunza hekima.
Mhubiri
Mhubiri 2:26. Anayeongea hapa ni bonge la tajiri.
Mhubiri 2:26.
Sulemani. You see?
Kwa sababu Mungu humpa yeye aliyemridhia hekima na maarifa na furaha, bali mkosaji humpa taabu, ili kukusanya na kututa, apate kumpa huyo ambaye Mungu amridhia.
Okay, sawa.
Hayo nayo ni ubatili na kujilisha upepo.
Unaona hiyo? Umepata hiyo picha?
Hayo ni ubatili na kujirisha upepo.
Yaani wewe ukiwa na hekima, mali itakuwa inakuja kwako, unakuwa kama bahari. Watu wanahangaika, wanatafuta hela, wanakuletea. Kama inavyofanyika kanisani. Wewe toka jasho, peleka sadaka. Msikitini, wewe peleka sadaka, peleka zaka huko. Uwezo ukapinga hiyo hali kwa sababu pale ni maji makuu. Yaani wewe hangaika, hangaika, hangaika. Upeleke kule ambapo pana hekima. Na mtu mwenye hekima anatulia, mali inamtafuta. Wengine wanahangaika wanakuja kwako.
Maarifa tu.
Maarifa.
Yaani alafu hawatakwepa, haikwepeki.
Anakwepa.
Alikwepa bo.
Unquenchable.
Kweli alikwepa bo.
Yaani sasa ni hatari. Unquenchable. Ndugu, yale hiyo hali ni unquenchable. Ni Kiingereza chetu. Inafaa
Unquenchable, inafaa kabisa.
Kwamba wewe
unquenchable.
Unquenchable.
hangaika, formula ipo.
Hangaika.
Wewe wenye hekima na maarifa ni alikwepa, mtawaletea.
Unquenchable. Utapeleka huko. Ndio maana utakuta mtu anaimba tu, mwanamuziki. Ndugu, mtu asikudanganye. Au vijana wetu wanaoimba imba hawana hela, wanapata hela kwa wale mashabiki, watu wanaowapenda, anapocheza anakata kiuno, anapoimba, anapopendeza, mtu anampa gari. Ana hekima, anatumia hekima yake kwenye sauti tu, anapiga hekima kwenye sauti tu, mtu analeta hela.
Watu wanaleta hela wenyewe.
Mwingine anapiga hekima yake kwenye beauty, muonekano tu, mrembo, anajifanya mrembo, mrembo, watu wanaleta hela. So hekima yako ndio utajiri wako. Yeremia 10:12. Establishment ya maisha ya mtu. Mungu aliestablish dunia hii kwa wisdom. Yaani ili mtu atulie katika maisha ni wisdom.
Yeremia
Yeremia 10:12.
10:12. Hapa maarifa yanaingia leo. Ameiumba dunia kwa uweza wake, ameuthibitisha ulimwengu kwa hekima yake, na kwa ufahamu wake amezitandika mbingu.
Oh my goodness. Kuna mambo matatu pale: uweza, hekima na ufahamu.
Hekima na ufahamu.
Katikati ni hekima. Mungu ameestablish, kwa Kiingereza anasema ameestablish the world na wisdom yake. Ina maana mwenye ufahamu, mwenye hekima ndiye anakaa established. Unajua kuna tofauti kati ya to be rich and to get rich. Dunia hii watu wengi wanataka kuwa matajiri, kuja kupata utajiri. Wachache ndio watajiri. Tanzania ukianza kuhesabu matajiri, tuanze kuhesabu wachache mno. Kufikisha 10 ni changamoto ambao unawajua kama matajiri.
Ila wengi watafuta utajiri.
Wengi wanatafuta utajiri, hadi leo wanatafuta. Kinachokwenda akijatiririka, kinachotiririka kinatafuta maji makuu, bahari. Yakifika kwenye maji makuu hayatiririki tena, yamefika, yanatuama. Ni maji makuu, hayana mipaka. Mtu yeyote anayetaka kuendelea yeye, hekima imempiga chenga. Mwenye hekima anajiobserve yeye ili alete observation ya kwake kuwajenga watu wengine. Ndio maana yeyote aliyekaa mkao wa kuwainua wengine, Mwenyezi Mungu pekee anamlinda. Hata awe na tabia chafu namna gani. Mtaniwia radhi ndugu, mtanisamehe. Kuna viongozi wengi wa dunia hii walisemekana ni watu wabaya, wakatili, lakini walivyokuwepo nchi zao zilikuwa tofauti. Walivyoondolewa kwa sababu wao ni makatili, nchi inaharibika. Mtu yeyote ambaye amesimama tu kama wa kwanza wa kuwasimamia wengine, usalama wake ni muhimu mno, ni nyeti. Tabia zake weka kwanza pembeni, mkao wake lazima atetewe, kwa sababu anasimama mkao wa kuwajali wengine zaidi kuliko yeye. Mwenye hekima, kwa nini anawathamini wengine? Kwani ameishajiona. Siku ukijiona, Brother Jimmy, Brother Sam, ndugu mtazamaji, siku ukijiona utawaona, utaakisi kwa watu wengine.
Ukijiona wewe
Yeah, true.
Ukijiona tu unaakisi moja kwa moja.
Ndio maana utakuta mtu ili uanze kuwa na empathy, ujiweke kwa nafasi ya wengine, ili uwe na sympathy, yani uwe mkarimu na watu, uwahurumie, uwabebe pia. Ni wakati wewe unaona wewe ustahili kiasi gani. Ukielewa kasoro zako utamhukumu mtu, kwa sababu hatujioni, tunajihesabu sisi tuko perfect. Ukikosewa na mtu mara moja, unaona kwamba yeye hafai moja kwa moja. Ndugu, chukua muda leo, angalia mapito ya maisha yako, umejifunza nini? Ondokana na dhana ya kupoteza muda kuwaongelea watu. Ongea, jifunze kuongea badala ya kuongelea. Wewe sio mwanasiasa, kutwa nzima unaongelea mambo ya siasa. Wewe uchezi mpira, kutwa nzima unaongelea masuala ya mpira. You wasting your energy and your time. Kuna watu wanaongelea udaku, amesoma habari kwenye gazeti, anaongelea kutwa nzima. Umesikia ule msichana siku hizi matatizo fulani, yani sasa hivi hayuko, atakamatika huyo. Kutwa nzima unamwongelea mwingine. Hebu jiulize wewe swali, nikiondoka dunia hii watu nitakumbukwaje? Sam Sasala alisema jambo nzito mno last week kuhusu baba wa taifa. Mwalimu Nyerere ameishaondoka katika mwili muda mrefu, lakini hadi leo anaongelewa kana kwamba yupo. Ukiona picha zake kana kwamba yupo pale, yupo kabisa. Presence na impact ya uwepo wake haiwezi kuondoka. Why? Kwa sababu alifanya mambo kwa ajili ya wengine kwa asilimia kubwa. Alivyoondoka katika mwili, uwepo wake bado upo. Ndio maana ya umilele. Wengi tunaowaona hapa umilele hakuna. Hata tunaopiga kelele sisi watumishi wa Mungu, mimi ndio Mungu ameniteua, ukifa baada ya miezi 6 utakumbukwaje? Umilele wako hautasomeka kabisa. Lakini Yesu umilele wake unasomeka. Ameondoka mwaka gani? Paulo ameondoka mwaka gani? Paulo nao alifariki, Petro alifariki, lakini unaweza ukasema eti marehemu Petro alipokuwa anaandikia kanisa ama marehemu Paulo hapa wa Korinti alikuwa anawaambia, uwezo kumuita hata marehemu.
Unaweza mtume Petro.
Unaita mtume bado yupo. Ndugu, tujiulize swali sisi tunaopiga kelele kwenye ma TV kama sisi hivi na kina Sam, na wewe mwingine ulioko kule unayepiga kelele, na wewe unayepiga kelele mtaani, ukiondoka unaweza uka evaluate na kuestimate impact ya uwepo wako dunia hii vipi? Musa ishaondoka, hadi Rahab the prostitute ameongelewa, hadi shetani, kwa sababu shetani naye ni milele. Shetani bado mtu wa kale hadi leo na success. Na tena sasa hivi makanisani shetani anaongelewa zaidi ya Kristo. Yesu anaongelewa mwishoni tu. Shetani, pepo la kukuzuia, wanadamu wamefunga maendeleo yako, hutaki kuendelea, mume wako ndio anakuzuia, mke wako ndio anakuzuia, shetani huyo, pepo sijui ya majini msalaba, sijui mahaba, majini ya umeme, sijui majini ya samaki. Kuna majini mengi sana invention ya watu. Kwa sababu unapoona dini, jini lipo karibu. Dini na jini wako jirani hivi. Yani I'm telling you that's true. Jini na dini hawaachane. Yaani ukikosea dini kidogo tu jini yupo.
Jini huyo.
You see that? Sasa wanakuambia watu waliokufunga, watu waliokuroga usiendelee kimaisha, mwishoni watoke kwa jina la Yesu. Jina la Yesu moja tu. Wakati ilitakiwa injili iwe inatangaza Yesu tu. Unajua mtu anaweza akafunguliwa kwa kumwambia tu Yesu anakupenda. Mimi nakumbuka mwaka 1987 niliambiwa neno simple tu. Sasa hivi miaka 32. Mwanamama fulani akaniambia Yesu anakupenda. Tosha. Hajasema neno la pili eti atafanya hiki, Yesu anakupenda. Leo angalia product. Uwezo kaniteteresha. You see that? Na siwezi kutoka mtaani nasema mimi nimeokoka nampenda Yesu. Mtajuaje?
Tujeje kama nampenda.
Utajuaje kwamba nampenda? Eti mimi nimeokoka nampenda. Kuna sehemu nilikwenda kufundisha kijana amesimama, mimi nimeokoka na nimeota Gerard, nimeokoka nampenda Yesu. Tunajuaje? Nikamuuliza tunajuaje? Huyu ndio unajua, usituambie, utuonyeshe kwamba unampenda. Kwamba mimi nimeokoka nampenda Yesu. Ndio ushabiki huo. Ukimwona Muislamu unafikiri sio ndugu yako. Ukimwona mtu wa dini, dhehebu tofauti, sio dini, dhehebu tofauti, sio ndugu yako. Wakati wa kukomunika wanasema meza ya Bwana hii watakao kula ni watu ambao wa dhehebu ya kwetu, sio watu na nini wote unaoita Wakristo. Lakini hiyo meza si ni ya Biblia?
Sio ya kwenu.
Inakuwa bwana yupi sasa pale
Bwana yupi? Yesu ndio alileta format. Na wote wale pia wanaitwa Wakristo wale eti wale waweze kula kwa sababu hawajaingia kwenye format ya dhehebu. Ndugu zangu, usanii tuache kwanza pembeni. Ndugu, nenda
Tunafungaje ukurasa sasa?
Wewe kweli asante sana.
Tunafungaje ukurasa?
Yaani G maarufu yuko maarufu sana. Sama naumiaga, lakini mwanasiasa huyu anakaa anasema huyu hatutakata Jimmy mkate sasa hivi. Anafanya kama yuko mtetezi wangu Nikilalamika utakuta anasema ananirudisha kwenye point.
Kama yuko kuna point.
Yeye anajifunza tu.
Leo anacheka tu. Hivi mwanasiasa huyo.
Hey, mwanasiasa mkubwa sana. Ndugu zangu, nenda kanisani, dhehebu uliofuata endelea kusali. Ukiwa Muislamu nenda msikiti, ukiwa muumini wa Kristo nenda kanisani. Dhehebu yenu usifuatilie majina, lakini jifunze wewe. Wewe ni nani? Tabia zako ulizo nazo. Zoezi la kwanza, kwa sababu una 5 minutes. Zoezi la kwanza, nyamaza, nyamaa kimya. Nyamaza mawazo, kwani mawazo yako sio ya kwako. Chochote ambacho ni cha kwako sio wewe. Gari lako sio wewe, nyumba yako sio wewe, mwili wako sio wewe. Wewe ndiye ninaongea naye sasa hivi. Tuliza makelele zote zile kabla ya kulala, baada ya kuamshwa, kabla hata hujaanza kudrive gari. Usio unaingia tu kwenye gari unawasha gari unaondoka. Tulia. Wakati wote unapotaka kuchukua hatua, tulia. Utafakari kwanza. Tawachekesha, nilikwenda kuongea sehemu, padi alinitangulia anafanya ceremony ya kubariki. Mwanangu alikuwa mtoto wa dada alikuwa anaolewa. Sasa inabidi kumpa mawaidha. Padi ndio alitangulia kuongea. Padi alikuwa na katoto kadogo anamfanyia fanyia shughuli pale. Sasa mimi nimekaa na padi na mimi nitaongea ki wisdom. Sasa mtoto alivyokuwa anashughulika, wamemaliza wao, inabidi mimi nije kuongea. Wazo likanidia. Naona mtoto anakaa sana na padi, padi ameshavua nguo ya kazi, amebaki na kola tu. Sasa nikaa namuona kama mchungaji. Wazo likanijia nimuulize, huyu mtoto wako? Kwa sababu tu nilitulia kidogo, wazo lingine likija likasema padi hazai. Sasa yani nikasema, nilikuwa kabisa tayari nataka nimuulize huyu mtoto wako, kwa sababu alikuwa anafanya shughuli, anachukua maji anamletea padi.
Akuulize Kapeleka huko anafanya nini?
Yani sauti imekuja kabisa, huyu mtoto wako.
alafu ya pili kakuja.
Ya pili kaja padri, huyu ni padri.
Ukakaa kimya.
Yeah, unaona, kwa sababu niliachia wazo lile muda lenyewe likajikosoa. Ndugu, mwalimu mkuu kaa nafsini mwa muhusika ndiye sauti swali kwa swala zote, na matatizo yako yanapata majibu ukijisikia vyema. Leo hii chukua hatua, acha visingizio. Wanadamu wanaokuzunguka wajioni, wewe unawaona, una uwezo wa kuwasimamia. Kama wewe ni mwanasiasa, basi endelea na masuala ya siasa, usihusishe familia yako. Kama wewe sio mwanasiasa, achia wanasiasa waendelee. Kama sisi tulivyokaa hapa, siasa haituhusu kabisa. Wanasiasa wapo, wapambane na kazi yao na sisi tupambane na kazi yetu.
Kila mtu anapenda.
Kila mmoja akae na kazi yake na kitengo chake. Utaona tutalijenga taifa lenye mantiki. Ili kufunga ukurasa, hekima inajengeka pale ambapo umeanza kusoma kitabu kinachoitwa Wewe. Na wewe sio jina ulilopewa na wazazi au experience uliyopata shule ama maarifa uliyopokea kwa dunia hii, bali maarifa ya hatma kuhusu wewe. Ujifunze kwa mapito yako, ni easy. Kabla ya kulala, tulia, nyamaa kimya. Ukiwa unaongea, usiongee kabla ya kutafakari. Ujipe nidhamu hiyo tu, siku moja tu utajisikia huko mwepesi, pumzi itatii. Kwa nini stress inakuwa na vurugu? Kwa sababu mtu ana control na yeye. Dynamism ya mawazo yanakuwa kali, yanatembea sana. Mawazo nayo ni hewa, mawazo ni waves, mawazo yanatumia oxygen pia.
Sasa mawazo yakiwa yanavurugika, utapata depression kiurahisi, unaweza ukajihisia kuwa bipolar, unajikuta mwili unanenepa vibaya. Kuna tofauti kati ya afya na unene au wembamba. Zamani ilikuwa ukiwa na tumbo una hela. Inakuwaje leo mtu akiwa na tumbo anaumwa? Watu wengi wanakimbia mazoezi, tumbo hili sitaki. Ndugu, kuna mtu ambaye ni mnene lakini ana afya. Kuna mtu mwembamba na ana afya. Kuna mtu mnene hana afya.
Mwingine hana afya.
Kuna mwingine mwembamba hana afya. Afya ni ubora wa pumzi ndani ya mwili. Ukiwa na pumzi bora, unapumua vyema, ina maana una afya. Kwa hiyo take time ya kunyamazisha mawazo, kwani mawazo sio wewe. Kabla ya kulala, baada ya kuamshwa, kabla ya kuondoka, ukifika ofisini, tulia kwanza. Sija kufundisha masuala ya meditation, siku nyingine tutaongelea meditation, una meditate vipi, mindfulness and so on. Lakini leo tuongelee tu self awareness. Nyamazisha mawazo yote, weka pembeni. Ukae tu wewe bila kuwaza chochote. Njia pekee ya kuanza kujenga hekima ukiwa dunia hii, tafakari mapito yako. Kabla hujalala, tafakari siku yako umeipitisha vipi. Ukiwa unaishi hivyo, uta repeat kosa kesho yake. Utajiona vyema kwamba na wewe ni mdhaifu. Utawasamehe wengine, utawaelewa wengine, utajiona kwao, na tayari umeshafungua empathy ambao ni mwemko chanya nambari 1. Tumefika mwisho. Bwana Mungu aibariki Tanzania na uongozi wetu. Mwanasiasa endelea na siasa, mwanaimani endelea na imani, endelea na dhehebu, lakini mwanadamu mwenzako ni ndugu yako. Usimwangalie, umuone beyond the physical. Sote ni energy, kwani yule mwingine ni wewe tu. Kwa kuwa hujajiona ndio maana umuoni. Uwasamee watu, lakini haitakuwa rahisi hadi ujione. Towapenda daima. Mungu abariki Clouds Media Family. Mungu abariki Chomoza na timu yetu. We love you dearly and always. May God bless you. Thank you.
Kuna kitu nitakuuliza
Baada of where sasa hivi.
hasa sasa hivi. Wiki hii kupitia social media accounts za kwangu niliandika kitu kidogo kinacholeta na hiki. Maisha ya mwanadamu ukiyatafakari ni kama kurasa. Yaani maisha yangu ninaandika kurasa ambazo pengine zilikuwa nimeandika kwamba kama zilikuwa zinasomwa kwa sauti, yaani mtu anasoma maisha yangu, kuna mahali ingefika chapter 2 naambia chapter 2 mpaka chapter 4 ruka. Yaani kilichoandikwa hapo sitamani mimi mwenyewe kukisikia, kwa sababu umesema pale awali, maisha wakati wengine hekima inakuja baada ya kwamba tumeshafika kwenye umri wa utu uzima, ndio hekima inakuja baada ya kutafakari. Watoto tuliokuwa nao, uliniambia last week, ilikuwa miaka 7 ya nyumbani anayokaa anajifunza hekima kabla hajajifunza A, E, I, O, U. Lakini sasa hivi mtoto miaka 2 3 anaenda kufundishwa badala walimu kujifunza kutoka kwa wale watoto.
Kwake.
Nikitazama miaka 15 ijayo, miaka 20 ijayo, naona tuna taifa kubwa sana ambalo halina ufahamu na watu wamepata ukichaa wa kujitafuta. Yaani wanajitafuta katika umri uliopitiliza. Kwa maana imefika, au umekosa ajira, umefanya hiki, umefanya hivi, na mwisho unaamua kutaka kuchukua utulivu ujitafute. Je, kujitafuta, kupata ufahamu ni jambo la kuzaliwa nalo? Maana hekima mtu anazaliwa nayo, hekima mtu anajifunza, hekima unaipataje?
Kifupi tu, tunapozaliwa tuna ufahamu, ndio inayotuwezesha kujifunza kabla hatujafundishwa kujifunza. Unarekodi watu wanavyoongea, unaelewa maana ya maneno na unaongea nao kabla hujaenda shule. Uwezo wa kwako wa kujifunza ndio format ya maisha katika mafanikio yake. Baada ya kwenda shule sasa, baada ya miaka 7 hiyo, mtu badala ya kujifunza yeye anafundishwa kukalili. Sasa unapokalili unatengenezewa mipaka ya kufikiria. Kumbe wewe katika ufahamu, ufahamu ni ondoleo la mipaka wa kufikiria. Mwenye ufahamu hana mipaka ya kufikiria. Kwa hiyo tunazaliwa sote tuna akili, tunazaliwa sote tuna hekima, kwa sababu ndio zao. Ili uwe uzaliwe inabidi uwe established. Take 9 months. Umekuwa established ndio umezaliwa. Kifupi, tunapozaliwa tuna hekima, na hiyo nataka nisaidie kidogo pale. Hakuna peji ya kuruka katika maisha yako, hakuna mabaya. Kama hujafa Manake uko strong. Kuna peji zile ambazo tunaonaga mbaya wakati ulikuwa muhuni maishani. Ukiruka hizo peji, mtu akiwa muhuni hutamsamehe. Kama Paulo aliruka peji ya uhuni wake. Ilikuwa vigumu yeye kuwasamehe watu na wahukumu. Lakini angekuwa anasoma peji ya yeye alikuwa jambazi, angekuwa anawasamehe watu. Yesu hajaruka peji hata moja maishani mwake. Na leo imani ya Kikristo tunaongelea matatizo ya Yesu ndio ilikuwa imani kwetu. Asingeteseka tusingefikia wokovu. Na mwenyewe ametoa assignment na order kwamba ukitaka kunifuata jitwishe msalaba, ujikane kwanza, alafu msalaba wako ujitwishe, usiache msalaba. You see, shida zako, changamoto zako beba. Tumezaliwa na hiyo, na peji zote za maisha brother, usiruke. Peji ambazo ni mbaya ukiziruka utajifunza, lakini kuna peji ambazo watu walikutendea mabaya. Nadhani wewe ulikuwa na idea hiyo, walikutendea mabaya, ukisoma hiyo utakuwa katili kwa watu. It doesn't work like that. Peji ambayo inayoandikwaga kwako kwenye maisha ya mtu, maisha hatma kabisa, sio mabaya uliotendewa na watu, ni mabaya uliotenda wewe, kwa sababu ukitendewa na mtu sio hatima ya kwako, ni ya kwake. Ndio maana aliyekukosea, aliyekutendea mabaya hata kusahau. Wewe unaweza ukamsahau, lakini anaye, kwa mfano unatoka na mke wa mtu, utamsahau huyo mtu ambaye umeibia mke wake, lakini yeye hatakumbuka. Anayeongea uongo anajua yeye kwamba ni mwongo, wanaomsikiliza wanajua ni kweli. Kama ulitendewa mabaya na watu alafu wewe unakumbuka mabaya yale, hujaanza kuishi maisha ya kwako. Ni mabaya ya kwao, inabidi yabaki kwao, ya kukumbuka wewe ni mabaya uliyotenda wewe. Kifupi, peji zote za maisha ya mtu usiruke. Mabaya hakuna, kuna ubaya na ni tafsiri. Soma utapata picha. Sote tuna ufahamu, uende shule au la, una akili na ufahamu mkubwa. Ukichukua tu hatua ya kuanza kukaa wewe kama wewe, kuanza kujisoma wewe kama wewe, utapata picha tofauti, utajawa upendo wa kipekee na akili itafunguka. Utaanza kuona opportunity, utaanza kuleta wazo, unakuwa tajiri kwa wale walienda shule ili waripoti kwako, kama Mhubiri 2:26 alivyosema. I think you got that.
Yeah.
God bless you. Mpumbavu hayupo, mbumbumbu hayupo, sote tumezaliwa na ufahamu na akili. Tumezoofishwa kwa kadri tunavyojifunza maarifa ya dunia hii. So make sure kwamba ujisahau, jikumbuke. Thank you.
Kwa sababu naamini utakuwa unatamani kutuma message, naomba nikutajie namba, alafu wakati huo Jose anitafutie wimbo wa Mike Kalambi unaofahamika kama Kiti Ofandi. Baada ya wimbo huo tutakwenda kujifunza kwenye Bible story. Mike Kalamba. 0629 49 41 10. Lakini unaweza kwenda kwenye page yetu ya Facebook ni Chomoza TV. Una swali andika pale. Instagram ni Chomoza News. Instagram ni Chomoza News. Lakini pia somo hili ukisubscribe kwenye akaunti yetu ya Chomoza TV utakuwa ni rahisi kulipata na kujifunza tena na tena. Chomoza TV YouTube, Chomoza TV. Lakini Instagram ni Chomoza News, Facebook ni Chomoza TV. Niseme tu umebarikiwa.